Mariam Kitosi, Umi Suleiman, DJ Traizer, lakini tuna majirani zetu ambao wamepita hapa jamvini, wameketi na sisi siku ya leo. Sijui wametuletea nini, lakini utakuja kusikia kupitia kwao jirani yetu. Jamani, karibuni sana.
Asante sana.
Evelyn, ungekaa vizuri ili tukusikie pia vizuri.
Mko mbali na mic na ya kwako ni fupi, haijapanda juu, ipandishe juu karibu na mdomo wako ili tuweze kusikilizana kwa uzuri kabisa. Jirani ambaye anawasikiliza na kuna yule ambaye anawatazama kupitia YouTube live kabisa. Sisi tunawajua, kuna Evelyn, kuna Comfort, kuna Wambura.
Kuna Comfort, kuna Wambura. Ehe.
Lakini sasa kwa jirani ambaye anawatazama atataka kujua majina yenu kamili na mnatokea wapi.
Okay, asante sana. Kwa majina naitwa Evelyn Gervas, tunatoka taasisi ya African Veil ambayo ni taasisi ya vijana inayojihusisha na miradi mbalimbali ya afya pamoja na mazingira. Kwa hiyo katika miradi ya afya tumejikita zaidi katika afya ya uzazi, yani sexual and reproductive health education, lakini pia katika miradi ya mazingira tumejikita na elimu ya waste management na masuala ya waste management kwa ujumla pamoja na elimu ya mabadiliko ya tabia nchi.
Okay, sawa.
Naam, asante na
Na Evelyn umesema wewe pale ni nani?
Mimi ni founder.
Okay, wewe ndo founder. Okay, sawa.
asante. Kwa majina naitwa Comfort Fidel. Position yangu katika organization yetu ni mimi ni chairperson, lakini pia ni co-founder wa organization ya African Veil.
Okay, sawa.
Yeah.
Wambura?
Kwa majina naitwa Yahya Swaleh Wambura.
Ngoja. Twende.
Okay, kwa majina naitwa Yahya Swaleh Wambura na ni project lead wa program ya Green Taka Initiative ambayo iko chini ya African Unveil, lakini pia ni mwanafunzi wa mwaka wa mwisho wa shahada ya sayansi ya mazingira na usimamizi kutoka Chuo Kikuu Ardhi.
Okay, hapo sawa. Okay. Sawa, umesema mmejikita kwenye masuala ya afya ya uzazi, afya hasa kwenye afya ya uzazi pamoja na mazingira
Ndio.
Na tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi.
na tabia ya nchi, mabadiliko ya tabia ya nchi.
Yeah.
Hapo kwenye afya ya uzazi mmelenga nini hasa? Yaani kwa nini mmechagua maeneo mawili ambayo ni tofauti? Huku kuna mazingira, huku kuna afya ya uzazi. Yaani hamjastiki kwenye kitu kimoja.
Okay, tumechagua hivyo vitu kwa sababu ya watu ambao sisi tunadeal nao. Watu ambao sisi tuna wa impact ni wanafunzi ambao wako kati ya umri wa miaka 12 mpaka umri wa miaka 18. Kwa hiyo cha zaidi tunawafundisha fursa ambazo zinapatikana katika uwanja wa mazingira, lakini pia tunajua hawa watu wanaafektika zaidi na masuala ya afya ya uzazi. Kwa hiyo hiyo ni kama bonus kama katika tunapokuwa tunawafundisha katika masuala ya elimu ya mazingira, lakini pia tunajaribu kutako zile changamoto ambazo wanakutana nazo kila siku. Yeah.
Na hapo kwenye afya ya uzazi tunazungumzia afya gani? Jirani anaweza akasikia afya ya uzazi, akasikia mnalenga kijana mwenye umri wa miaka 14 mpaka 18. Kwa nini afya ya uzazi kwa huyu kijana wa miaka 14 mpaka 18? Ni afya gani hiyo ya uzazi?
Okay, tunapozungumzia afya ya uzazi kwanza kabisa ni pana. Kwa hiyo kuna vipengele ambavyo sisi tunavizingatia kulingana na umri wa mlengwa. Kwa hiyo katika afya ya uzazi sana sana tunazungumzia masuala ya hedhi salama, yani usafi wa hedhi, lakini pia tunamfundisha kijana kujitambua na mabadiliko ambayo anayapata katika ukuaji na jinsi gani yanavyo affect afya yake. Lakini pia huwa tunazungumzia masuala ya uzazi wa mpango kwa sababu tunajua kuna changamoto kubwa sana ya mimba za utotoni, pamoja na tunajua kabisa data zinaonyesha kwamba maambukizi makubwa zaidi ya virusi vya ukimwi sasa hivi ni ya watu ambao wamezaliwa katika miaka ya 2000. Kwa hiyo tunajaribu kuwafundisha vijana ni namna gani ya kushiriki katika mambo haya kwa namna ya usalama zaidi na kujikinga kupata madhara kama hayo.
Okay, na wakati mnaendelea kufanya kazi na hawa vijana kwenye hili kundi ambalo mmelitaja kwenye huu umri, mmegundua ni changamoto gani ambazo zina wakuta hasa ambazo zinawafanya wanajikuta kwenye hatari ya kubeba wakati mwingine mimba zisizokuwa salama, kuambukizwa magonjwa ya zinaa pamoja na kupata maambukizi kama ya VVU?
Okay, changamoto kubwa kabisa ni misinformation. Yaani vijana hawana information, hawana uelewa, hawana ile elimu, unajua, kwa sababu tunajua mila zetu na tamaduni zetu zinatuelekeza kukaa kimya. Ni ngumu sana kukuta wazazi wanakaa wanamueleza waziwazi mtoto kuhusiana na masuala kama hayo ya kujamiiana na vitu kama hivyo.
Kwa changamoto zaidi ni misinformation, na sasa hivi tunavyoangalia kuna wimbi kubwa la utandawazi, kuna social medias, kuna TikTok na kila kitu, kila mtu anaongea kitu chake kule. Kwa hiyo sometimes katika wale wanaoongea, saa nyingine vijana wanakutana na misinformation, wanajikuta wameingia katika tabia ambazo ni hatarishi. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kuwapa the right information ili wasiingie katika kushiriki katika hizo tabia hatarishi.
Na huwa mnawafikia kwa kupitia njia gani?
Okay, huwa tuna project zetu tunazofanya, ambao projects sasa tunakuja kuongelea leo ni Green Taka, lakini tuna program yetu ya Kijana Salama ambayo huwa tunaenda mashuleni, tunafanya youth talk pamoja na wanafunzi, tunakuwa tunawafundisha mashuleni. Kwa tunakuwa tuna sessions, tunakuwa tunazifanya mara moja kwa mwezi, lakini pia wale wanavyokuwa kwenye zile club zao za mazingira huwa tunawawekea segment, tunawatumia materials za kusoma, lakini pia tukienda nao tunajaribu ku respond kwa maswali yao, maana tunajua vijana wa umri wanakuwa wana maswali mengi. Kwa hiyo yes, na kwenye taasisi yetu tuna wataalamu wa afya ikiwemo mimi mwenyewe. Mimi ni mwanafunzi wa udaktari, nipo mwaka wa mwisho, lakini pia tuna wengine wenzetu.
Okay.
Kwa hiyo tukifika pale tunawapatia ile right information ambayo wanafaa wawe nayo.
Okay. Kabla hatujaenda kwenye mradi wenu wa Green Taka ambao ndo umefanya tukae hapa siku ya leo, nataka nirudi hapo kwenye afya ya uzazi na namna ambavyo mnawafikia hawa vijana kwenye hili kundi. Ukitoka katika maeneo ya mjini, huko mikoani, hasa maeneo ya vijijini, bado taarifa kuhusiana na elimu ya afya ya uzazi ama taarifa kuhusiana na afya ya uzazi haziwafikii ipasavyo hawa vijana ama ili kundi ambalo nyinyi mmelilenga. Mmeshafanikiwa kufika huko katika hayo maeneo ambayo tunayazungumzia?
Okay, unachokizungumza ni kweli. Upande mwingine hasa hasa mikoani au vijijini kidogo bado hatujawafikia kutokana na rasilimali tulizonazo. Lakini tuko katika mipango mikakati ya kuhakikisha kwamba tunapanua mradi wetu kwa wigo mkubwa zaidi. Kwa hiyo kwa sasa tumeanza na shule zilizoko hapa Dar es Salaam, lakini hapo mbeleni tunatarajia kuweza kuwafikia wanafunzi wengi zaidi.
Okay, sawa. Mmesema pia leo mnapenda kuzungumzia kuhusiana na, kwa sababu mmejikita pia kwenye masuala ya mazingira na mna mradi wenu ambao unaitwa Green Taka. Green Taka ni nini?
Okay, sawa. Green Taka, huu ni mradi wa mazingira ambao unalenga kuelimisha jamii kuhusiana na namna ya kuweza kubadilisha taka kuwa rasilimali. Lakini kama nilivyosema sisi our area of impact ni kwa wanafunzi. Kwa hiyo kinachofanyika hasa hasa kwenye Green Taka, tunaenda mashuleni, tunatoa elimu ya mabadiliko ya tabia nchi kwa ujumla, lakini tunajikita zaidi kwenye swala la taka, umuhimu wa kutenganisha taka, namna gani tunaweza kubadilisha taka mbalimbali kuwa rasilimali. Kwa hiyo wenzangu watazungumzia zaidi, lakini it is more of practical kuliko tu nadharia. Unajua tumezoea elimu nyingi huwa ni nadharia, mtu anakuja tu anakuelezea, lakini mradi huu uko more practical kwa sababu pia tutakuwa tunafundisha wanafunzi namna ya kutengeneza mkaa mbadala kwa kutumia makaratasi, mafuu ya nazi kutengeneza mkaa mbadala, lakini pia na vitu vingine vingi vingi ambavyo wenzangu watavielezea.
Okay.
Yeah.
Nadhani sasa twende moja kwa moja mkatueleze kuhusiana na namna ambavyo mnaweza mkatumia hizi taka kuweza kutengeneza malighafi ama watu wakazitumia kama fursa.
Zikawa ni fursa. Fursa.
Kuna kipindi nilikwambia tuliwahi kwenda Morogoro, ilikuwa ni safari tu ya kutembea, lakini tukafika kwa bondia Francis Cheka, nikakutana na mradi wa kuokota hizi chupa za maji ambazo tunazitumia. Yeye anakwenda kuna mashine anazisaga, alafu ile inageuka inakuwa malighafi. Yani badala ya kuzitupa zikachafua mazingira, alafu unakuta ni aina ya taka ambazo haziozi, basi yeye amegeuza kuwa mradi. Kwa hiyo watu wanaenda wanakusanya zile chupa, yes, ananunua, wanampelekea.
Wanampelekea, ananunua.
Lakini huwa tunatembea, mimi kila siku lazima nitembee baharini, nikienda mazoezini naanza kufanya mazoezi baharini, alafu ndo naingia gym.
Nakutana na yale mamikoko.
Nakutana sana na zile taka zile ambazo ni chupa pamoja na mifuko ile ya plastiki.
Takataka za bahari.
Yani imetupwa kule baharini, ni kumechafuka, hakufai. Kwa hiyo nadhani ndio hiki ambacho tunakizungumzia.
Ndio.
Ehe.
Lakini pia kabla hajaendelea, tulishawahi kuzungumza na dada mmoja kutoka Tanga, na yeye alikuwa akiokota matakataka, machupa ya mavifuu, na mwisho wa siku amemtengenezea, amepata fursa ya kufanya biashara, kujikimu kimaisha kwa kutengeneza hizo zote takataka. Sasa tunatamani leo tujue, yani hizi takataka huwa zinafanywaje na ni takataka za aina gani hasa?
Ndio.
Okay.
Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa ningependa
Na ongea za kizamani ndugu mtangazaji.
Umi anaitwa jamani.
Ila Ambura umejiamulia sana mambo leo.
Kukuita ndugu mtangazaji.
Okay, kwanza ningependa kabisa kabla sijaendelea na namna gani hizi taka tunazigeuza kuwa bidhaa au tunageuza hii taka kuwa kitu cha thamani. According to data au kwa Dar es Salaam peke yake kwa siku inazalisha tani 4200 mpaka 5600 za takataka.
Kwa siku.
Ambazo takataka hizi ni asilimia 30 mpaka asilimia 40 pekee ambayo inakuwa collected na kuwa treated. Kwa maana takataka zote zinazozalishwa kwa mwaka mzima tunazalisha tani approximately ni 1.5 up to 2 million tons. Na asilimia 30 ya taka zote ndio zinakuwa treated. Na katika taka hizi, taka ngumu hizi, tani milioni 2 kwa mwaka, asilimia 50 ni taka ozo kwa maana ya organic waste ambayo ni mabaki ya vyakula. Huku kwenye mashine viwanda kuna haya mabaki ya labda kwenye wanaposaga mpunga kuna zile wanaita rice husks, kuna masokoni maganda ya matunda, yale mabaki ya matunda. Asilimia zilizobaki ndio tunakuta kuna papers, kuna plastics, kuna grasses na aluminiums, ambazo hizi zote zinachangiwa na shughuli tofauti tofauti za kibinadamu ambazo ni kutoka kwenye mataasisi, mashule. So sisi kama African Veil, chini ya mradi wetu tumekuja na project ya kuimpact wanafunzi na kuequip skills za usimamizi wa taka ngumu, ambazo tutawafundisha namna bora ya kubadilisha hizi taka kwenda kwenye bidhaa, ambayo mfano mzuri tumeona kwa sababu mazingira yanayotokea wao, rasilimali pekee ambayo tunaweza kuitumia au malighafi pekee ambayo tukaitumia ni karatasi, ambayo tunawafundisha sasa kugeuza ile karatasi kwenda kuwa mkaa mbadala, ambayo kwa lugha ya kitaalamu tunaita biobriquette, ambao ni mkaa unaotengenezwa kutokana na malighafi tofauti tofauti, aidha zikawa ni food waste au ni matilio kama hivyo ni makaratasi na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia mbali tu na mkaa mbadala, kuna bidhaa nyingi na innovation nyingi ambazo zinafanywa na wana mazingira. Kwa mfano, siku hizi kuna watu wengi sana au kuna viwanda ambavyo vinabadilisha hizi plastic, hizi bottles ambazo tunaziona, chupa za maji ya kunywa. Ile plastic inasagwa, alafu kwa lugha ya kitaalamu tunaitwa inafanywa pyrolysis. Inazalisha fuel ambao inakuwa compressed katika mitungi ya gesi, inatumika kama sehemu ya fuel. Lakini fuel hii inakuwa inatumika kama ni sehemu rafiki ya mazingira kwa sababu inakuwa haina emissions. Kwa maana nikisema emission inazungumzia zile greenhouse gases ambazo zinapelekea sasa katika mabadiliko tabia nchi kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tutawafundisha wanafunzi na jamii kiujumla namna nzuri ya kubadilisha hizi takataka. Kama tumeona kwamba kwa mazingira wanatokea tunabadilisha karatasi, tunafundisha karatasi kupeleka kuwa mkaa mbadala, lakini pia zile takaozo ambazo zinatokana na mabaki ya chakula na shughuli nyingine zinaweza zikatumika kutengeneza compost ambayo ni mbolea, ambayo ni mbolea rafiki kwenye mazingira pia na ardhi, kwa sababu hizi fertilizers ambazo zinatoka za mbolea za viwandani zikitumika kwa muda mrefu zinakuwa zinaathiri ule uwezo wa ardhi na uhai wa ardhi.
Okay. Ukuaji.
Kwa hiyo kutokana na hizi takataka ambazo zinapatikana huku mashuleni kwenye taasisi tofauti tofauti, tunawafundisha kuweza kuzibadilisha kwenye bidhaa. Lakini data tumeona ina maana the rest main percentage ambao ni asilimia 70 ya hizi takataka zote zilizobaki, ina maana zipo scattered, zinaingia kwenye vyanzo vya maji, zinaingia kwenye mazingira. Leo ukipita baadhi ya maeneo unakutana na harufu chafu, lakini pia inapelekea, inaenda mbali zaidi mpaka inapelekea mlipuko wa magonjwa.
Kwa magonjwa.
Ina maana sasa faida au athari na faida za mradi huu, kwanza tutafundisha kuhusu usafi wa mazingira na afya ya jamii kiujumla. Lakini tutafundisha kuhusu ubunifu na fursa za kibiashara kulingana unavyoona asilimia 70 yote mpaka 60 mpaka 70 yote ya takataka zinazobaki zipo tu, hazifanyiwi chochote, kwa maana zinaweza kawa mtu akaona fursa kuziendea na kutengeneza pesa. Mfano mzuri leo hii kuna makampuni mengi au taasisi nyingi za kutoka nje, foreign investors wanakuja wana invest katika recycling industries, wanabadilisha takataka hizi ambazo ni plastic bottles, viroba, wanatengeneza.
Hizi jerseys unazoziona tunazovaa, vikombe, yeboyebo tunazoziona zote zinatokana na chanzo chake ni hizi plastiki ambazo tunaziona. Zinakuwa recycled, zinarejeshewa, then zinakuwa impacted.
Okay.
Kwa hiyo huo ni kwa upande wa kubadilisha takataka kwenda kwenye rasilimali. Lakini kwa upande mwingine tutafundisha kuhusu changamoto za mabadiliko tabia ya nchi na jinsi ya kuzikabili. Labda kwa msikilizaji ambaye anasikiliza, mabadiliko ya tabia nchi ni nini? Mabadiliko ya tabia nchi ni mabadiliko yanayotokea katika mfumo wa hali ya hewa kwa muda mrefu. Aidha inaweza kuwa labda kwenye mvua, ongezeko la joto. Leo hii dunia tuna experience ongezeko kubwa sana la joto kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanatokana na hizi hizi practice zetu ambazo ni kwanza takataka. Leo hii ukienda Pugu dump site kuna milima unaweza kusema kama huko Morogoro, lakini ni milima ya takataka. Kwa sababu gani? Tumeshindwa kuweza kuzuia au kuminimize au kureduce kiwango cha takataka ambacho kinazalishwa huku chini. Kwa hiyo kingi kinakuwa kinaishia Pugu dump site. Pale zinapomeng'enywa zinatoa gesi inaitwa methane. Ile methane inachangia kwenye mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tunavyoweka juhudi kuweza kufundisha jamii, kufundisha shule, kuweza kubadilisha hizi takataka kwenda kwenye fursa, kufanya practice kwenye usimamizi wa takataka kwenye ile chain nzima from generation up to safe disposal. Hapa katikati tunakuta kuna recovery, kuna recycling. Kwa hiyo tutapunguza kiwango kikubwa cha takataka kinachoenda dump site. Mwisho wa siku tutapunguza ile gesi ambayo inatakiwa iwe emitted kwenda kusababisha mabadiliko ya tabia nchi. Mwisho wa siku tunapunguza ile athari za tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi. Yes.
Sawa. Wakati Wambura akiendelea kutuelezea na akatupa maelezo mazuri kabisa ambayo yanaeleweka, lakini tuna mambo ya burudani pia kabla hatujaendelea kuzungumza. Na unajua leo kombe la dunia linaanza. Tobias anauliza, Evelyn anataka kukupa ofa mkaangalie kombe la dunia, uko tayari?
Uko tayari?
Iwe Tobias una uoga kwa nini lakini?
Daktari ukumbuka. Shauri yako.
Yaani kaamua kajichagulia kabisa.
Kajichanganya mapema. Maana naona sasa hivi Lena akishuka hapa atampata wapi tena. Bora ujumbe ufikishe mapema.
Eti Mariam niombee namba ya simu.
Hey, na umefikisha kijanja.
Vizuri kabisa. Sawa, Wambura ulizungumza ukawa unaelezea namna ambavyo mmejipanga kutekeleza huu mradi wenu wa Green nini?
Green Taka.
Green Taka.
Jamani, uzee unakuja kwa kasi sana. Wa Green Taka.
Tena vibaya na kupoteza kumbukumbu.
Rafiki yangu, hili ndo tatizo kubwa ambalo linanikabili kwa sasa. Wa Green Taka. Na umesema tumejipanga. Mradi haujaanza rasmi.
Ya, mradi bado haujaanza ila tunatarajia kuuzindua mwezi wa 7 tarehe 17, na uzinduzi utafanyika pale shule ya sekondari ya Tambaza, ambao katika wanafunzi watakuwa pia ni wanufaika, lakini pia tutakuwa na wanafunzi kutoka shule ya sekondari ya Benjamin Mkapa na Azania ambao pia watakuwa ni wanufaika wa kwanza kabisa wa mradi huu.
Okay. Wanufaika kwa maana ya kwamba watakuwa ni watu ambao watapewa hii elimu.
Exactly.
Kwa hiyo mnashirikiana vipi na hizi shule pamoja na vyuo ambavyo mmelenga vijana wanufaike na huu mradi?
Okay, kwanza kabisa tuna mawasiliano mpaka sasa na uongozi wa shule, yani shule zote tatu, lakini pia tuna mawasiliano mazuri na walimu wa mazingira kwa sababu tunafahamu zile shule zote zinakuwa zina club za mazingira. Kwa hiyo tuko pamoja katika kuandaa, yani maandalizi haya tunayafanya pamoja, labda jinsi gani tunaweza tukawafanya wanafunzi wawe interested, kwa sababu tunajua wanafunzi wanakuwaga wana interest zao nyingine.
Yes.
Kwa hiyo paka kumconvince mwanafunzi atamani kujua masuala ya mazingira, atamani kujua kutengeneza mkaa mbadala, itahitaji some extra energy. Kwa hiyo tuko katika mkakati wa kukaa na walimu pamoja tuweze kuandaa kwa pamoja.
Sawa. Na ni namna gani mtatumia huo ushawishi wa kuweza kuwafikia vijana wakaelewa mradi na wakaweza kushiriki? Kwa sababu naona nyinyi wote pia ni vijana. Kwa hiyo naamini kuna lugha ya vijana ambayo kwa pamoja mkikaa mkabuni mnaweza mkazungumza vizuri na mkafikia lengo. Mmejipanga vipi mikakati yenu ya kuweza kuwafikia vizuri?
Kwa vijana nadhani vijana wengi wanapenda something entertainment. So siku ya launching tumeandaa some entertainment things ambazo zitawasaidia vijana kuwa interested na hicho kitu tunachoenda kukifanya.
Okay.
So ni kama tukiwa tunatoa elimu, I mean tunakuwa tunafanya kitu ambacho kinawaburudisha, lakini at the same time tunatoa elimu kupitia ile burudani, kwa sababu wanafunzi wengi wanatamani sana Wanapenda sana kuburudika na kupata kitu ambacho kinawatoa nje ya masomo. Lakini at the same time wakati tunawatoa nje ya masomo, sio kwamba tunawatoa nje ya masomo, ni bado tunaendelea kuwafundisha huku wakiendelea kuburudika. So siku ya launching tutakuwa na vitu ambavyo vitakuwa vinawafurahisha, kama tumepartner na watu ambao wanaitwa Petipro, ambao wao ni NGO pia inayohusiana na mambo ya recycling. So wakati tunafanya launching, kutakuwa na tour, different tours ambazo tutawapitisha wanafunzi, watapita kwenye recycling sites za Petipro kuona jinsi gani jinsi recycling inavyofanya kazi na tunavyo turn taka kuwa something worth.
Kuwa mali, kuwa mtaji, kuwa hela kwa namna nyingine.
Okay. Kuwa mali, kuwa mtaji. Kuwa na naamini pia mmeshafikiria kushirikiana na wasanii wetu, kwa maana ya kwamba kukaa nao chini, kuwaweka kuwa pati ya timu yenu au sehemu ya kufanya nao kazi, kwa maana ya kwamba tumesema vijana wanapenda burudani. Kwa hiyo wakati mwingine kupitia ujumbe labda wa muziki wanaweza wakapata ile message ikawafikia wengi kwa wingi zaidi, ama wakati mwingine ikawaamsha kuweza kushiriki zaidi. Inawezekana ni wasanii wa muziki pamoja na hata wa maigizo.
Yeah, sasa wakati unazungumza kuhusu issue ya Tobias, nilitamani nizungumze hapo. Nilitamani nimwambie kwamba akiwa ambassador wa Green Taka, nadhani ataweza kupata namba ya madam. Kwa hiyo ninatoa rai kwangu kwa ni DJ. Yeah, kwa DJ wetu kama atatamani kupata namba ya daktari awe ambassador wa Green Taka.
Yeah.
Na tutoe rai pia kwa wadau wa mazingira kwamba African Veil milango yake bado iko wazi, bado tunazidi kukaribisha watu kwamba ambao wako tayari kupartner na sisi katika project hii. Nadhani nao pia wataona kwamba tufungue milango kwa upana. Sisi tu labda tunaweza kuiona kwamba tunataka tunaifanya kwa udogo, lakini kupitia wadau wa mazingira kama Crown hivi ambavyo mmetupa session kama hii, nadhani itaenda kuwafikia, haitoishia tu Dar es Salaam au kwa shule hizo tatu. Nadhani itatusaidia kupanua wigo na tutakuwa project initiative hii itakuwa pana zaidi na itaweza kuwafikia watu wengi zaidi.
Si tumewaelewa na mnafanya kazi nzuri na kitu kizuri. Ujumbe wa mwisho ambao mlitamani kuzungumza na jirani ambaye anawasikiliza na kuwatazama kabla hatujawaruhusu na sisi tukaendelea na ratiba nyingine.
Okay, kwanza kabisa nilitamani sana wanajamii wafahamu kwamba sasa hivi tunaingia kwenye uchumi wa mzunguko. Yaani nikisema uchumi wa mzunguko namaanisha kwamba tunataka tufikie kwenye zero waste. Yaani kusiwepo kuna taka ya kwenda kule kwenye majalala na nini. Kwamba wanatakiwa waone fursa hii isiwapite, kwamba wajue wenyewe pia ni sehemu ya uchumi mzunguko. Unakuwaje sasa kwenye hiyo sehemu? Unaanza na practices zako mwenyewe pale nyumbani. Tuhakikishe tunatenganisha taka. Kuna umuhimu wa kutenganisha taka. Yaani unapokuwa pale nyumbani kuna zile taka za mabaki ya chakula uziweke kivyake. Kuna machupa ya plastiki uyaweke kivyake, na taka zingine mbalimbali tofauti na zenyewe unaziweka pembeni. Kwa hiyo tuanze kwanza kwa kutenganisha taka manyumbani kwetu. Hizi chupa za plastiki zinauzwa. Sijui kama wengi wanafahamu, watu wa recycling wanazihitaji, lakini pia huwa kuna wamama. Yaani hizi ni ajira kwa baadhi ya watu. Sijui kama tushai kuona wale wamama huwa wanapita nyumbani wanabeba.
Wanabeba.
Wengine yani hiyo ndio chanzo chao cha mapato. Kwa hiyo tunapowasaidia kutenganisha zile chupa, wakafika nyumbani wakakuta zile chupa tayari tumezitenganisha, ziko tayari tukawapatia, kuna mtu unamsaidia kwenye kipato. Ila ukishazichanganya na mabaki ya chakula vile zikachafuka zikawa contaminated, unakuwa umepunguza quality. Kwa hiyo tuanze.
Mmesikia majirani huko, na wawape ushirikiano. Maana mama anapita anachukua chupa anasema anataka kuja kuchukua mate.
Kweli.
Majirani na imani. Kwa hiyo tuwape ushirikiano, eh?
Yeah, tuwape ushirikiano. Lakini pia kama alivyosema Wambura, zile taka za mabaki ya chakula zinaweza kutumika kutengeneza mbolea. Kwa hiyo yani tujaribu kuwa sehemu ya uchumi wa mzunguko. Lakini pia tunatamani sana kutuma wito au kuwaomba wadau mbalimbali wa mazingira ambao wamesikia session yetu na wamesikia kuhusiana na programu yetu ambayo tunaenda kuilaunch. Bado tunahitaji wadau, tunahitaji partners ambao watawiwa kuwa part of this program. Kwa hiyo tunaomba watufikie kupitia Taarifa zetu kupitia vyombo vya mitandao ya kijamii, social media zetu ya Instagram tunaitwa Africa Unveil, lakini pia tupo LinkedIn tunaitwa Africa Unveil Youth Led Organization.
Mitandao ya kijamii ambao unaweza ukataja pia.
Kwa hiyo kama mtu atatufikia kwa njia hiyo itakuwa rahisi zaidi, lakini pia tuna email yetu info@africaunveil.or.tz. Yeah, tuna website yetu pia.
Sawa, sisi tunawashukuru sana. Unataka kuongeza?
Kwa kuongeza hapo, nilitamani kusema kwamba unajua desturi hii ya kutenganisha taka tumeikuta mahospitalini tu. Labda unapenda kuchoma sindano unamkuta kuna cans pembeni ambazo ndo zinatumika kutenganisha taka. Tukipeleka desturi hii pia nyumbani itatusaidia, kwa sababu Africa Unveil tunaamini kwamba circular economy inaweza kuja kuwa moja ya fursa kubwa sana kwa vijana. Kama tunavyojua kwamba ajira imekuwa ni shida, lakini tunaamini kupitia hii inaweza ikawa ni among of entrepreneur idea ambayo inaweza ikawasaidia vijana kukuza na kuendelea kimaendeleo.
Yes. Sawa sawa. Sawa, basi karibuni sana na ujumbe umefika kwa majirani. Wakati mwingine mkiwa na lolote, karibuni. Hapa ni nyumbani.
Asante.
Asanteni sana.
Okay.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.